Anaitwa Kimani Ichung'wah.
Wa mandimbo zimeparara.
Kimani Ichung'wah amekuwa kama tishu. Kazi yake ni kutumiwa na watu wenye wanamtumia. He is gaining nothing apart from hatred from the Mount Kenya people who elected him. Ukiangalia huyu jamaa na Mutahi Kahiga na Gladys Wanga, they are reading from the same script. Angalia the reality, all they are spreading is hatred between the Luo people and the Mount Kenya people.
Na Waiguru.
Sababu jana Kimani Ichung'wah alisimama akasema Raila na that is Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuua Raila Odinga wakati wa maandamano. Unaelewa? Mliona Rigathi Gachagua kwa hiyo maandamano? Unaelewa? So what does that mean?
Alikuwa na bunduki.
Any supporter wa Raila Odinga atachukia Rigathi Gachagua, na kuchukia Rigathi Gachagua, they spread the hate, waanze kuchukia watu wa Mount Kenya. So the politicians will win.
Uongo.
Unaelewa what I'm talking about? Watakuwa William Ruto has noted one thing. He has lost the Raila Odinga he was expecting to support him in 2027.
Support imeenda.
In fact, if in your thoughts ama kwa akili yako unaweza fikiria ati William Ruto angeweza kuua Raila Odinga, unafaa kwenda check up Mathare. Hakuna vile utaua roho yako.
Roho yake ilikuwa hapo.
Unaelewa what I'm talking about? Hakuna vile utauza damu yako yote ujimalize. This guy was very, very vital for a two-term ya William Samoei Ruto.
So hakuna sahi.
William Samoei Ruto akitaka kura za watu wa ODM, he has to negotiate with personalities, individuals, not a united unit inaitwa ODM.
ODM.
Unaelewa what I'm talking about? So saa hii roho imeenda. Na that is why anajaribu sasa watu Wajaluo waanze kusema hatuwezi chagua serikali yenye iko na Gachagua, yenye iko na Mkikuyu, heri tuchague William Ruto.
Roho hakuna.
So nani atakuwa amewin? So nani anapiganisha hii vita ya Wajaluo na Wakikuyu?
Ruto will win, the Luos will lose.
Nani anatuma Kimani Ichung'wah aka spread hate ya Kikuyu na Wajaluo?
Ruto.
Nani anatuma Gathates Kimani Ichung'wah aka spread hate ya Rigathi Gachagua na Wajaluo?
Ruto.
Nani anatuma ile saitani ingine ya pale Nyeri?
Kasongo Mkuti.
Kasongo Mkuti.
Kasongo Mkuti.
Mnaelewa? My friend, hebu tufunguke macho. The Luo people, in fact my mechanic ni Mjaluo. Unaelewa kenye nasema?
Hata mimi wananifanyia welding Jaluo.
Tumekuwa tukicoexist together, tukiishi kwa amani.
Eh?
Lakini politics is dividing us.
Wacha ujinga.
William Ruto, you are more tribal than anybody else in Kenya. This hatred has been spreading under your watch. Ama namna gani?
Ukienda
Nani president wa Kenya?
Kenyatta unatibiwa na Mjaluo.
Si ni William Ruto?
Yes.
Na si ni one term?
One time.
Any wise person anaweza soma between the lines na ajue where to stand. Ama namna gani?
Ukienda Kenyatta unatibiwa na Mjaluo.
Omosh one hour, kina the rest and the rest kina songa songa. You know what I'm talking about. Stop spreading hate on TikTok.
Na Ngaucho, na Ngaucho.
Let us spread peace.